Bana Zuchu ameendelea kuprove wrong kile ambacho Diamond Platnumz alikizungumza na kwa vitendo zaidi, kwa sababu juzi tu hapa tulikujuza kwamba Diamond Platnumz bwana yeye amefunguka kwamba mwaka 2023, yani huu hapa, anategemea kupata mtoto, na kauli hii hapa ameitoa kipindi hiki ambacho tunakaribia kuisherehekea sherehe hizi za Valentine, and of course tumeshazifikia bana, kwa sababu mpaka sasa hivi imebaki ni muda kijiko tu, lakini endelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa Mungu bana lolote linaweza likatokea. Sasa endelea kumwomba Mwenyezi Mungu uweze kuifikia pia siku hiyo hapo, utaona pia mengi mimi nafikiri kutoka kwa watu tofauti tofauti na vitu vingine kama hivyo hapo. Sasa ikiwa ni mwezi ambao tunasherehekea na tunafurahia pia mapendo daima, wanaita hivyo, Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kutujuza kwamba anategemea kupata mtoto mwaka 2023, na watu wengi moja kwa moja tuliamini kwamba basi Zuchu ni mjamzito, lakini pia jana nilikujuza kwa sababu Baba Levo aliweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anategemea Diamond Platnumz na Diamond Platnumz ametoa kiasi cha shilingi milioni 75 kwa ajili ya matunzo ya ujauzito wa mwanaye ambaye anakuja sasa hivi. Hizo ni pesa kwa ajili ya mama yake kwa ajili ya kujitunza, matumizi na vitu kama hizo hapo. So bajeti nzima iliyotengwa ni hiyo hapo milioni 175 kwa ajili ya matumizi, as I told you before, kujifungua na vitu vingine kama hizo hapo. Nafahamu pia kwenye mambo za kujifungua linaweza tokea lolote bwana, kuna maoperation huko, kuna kujifungua kawaida, lakini pia baada ya kujifungua kuna vitu vingi ambavyo siku zote huwaga vinajitokeza, you know that. So Baba Levo aliweka wazi hilo jambo, lakini narudi kwenye kile ambacho alikizungumza Romy Jones, shemeji mtu ambaye alisema nilikwambia usishike mimba before haujaolewa. Bana Zuchu yeye ameendelea kuprove pia wrong baadhi ya watu ambao wanaamini tayari tumbo limemtupa mkono na hatutoweza tena kuliona hadharani kama ambavyo alikuwa akifanya siku za nyuma, lakini leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ametuwekea hiyo video moja kali ambayo inamuonyesha kwamba mimi bado ni yule yule. Lakini pia kuna taarifa ambazo zinaendelea kutoka kwenye mitandao ya kijamii licha ya Baba Levo kusupport kwamba eti Zuchu ametengewa hiyo budget kwa ajili ya ujauzito wake, lakini pia zipo story kwamba Zuchu bana si mjamzito na ni kama amekuwa anakataa pia kwa vitendo. So ni kama kiki ambayo imekuwa inatuchanganya hivi, lakini pia nilihoji moja kati ya swali langu pendwa tu kwamba itakuwaje kuaje itakapotokea tukaja kugundua kwamba kumbe Zuchu bana si mmoja kati ya wanawake ambao Diamond Platnumz alikuwa amewataja na alikuwa amewalenga pia kwamba huenda mwaka huu akampatia mtoto na akajitokeza mwanamke mwingine tu ambaye hatujamfahamu mpaka leo. Itakuwaje kwaje bana? Jamaa, nafikiri hiyo siku vumbi litatimka. Basi so case, niko na mambo mengi sana juu ya kile ambacho amekifanya Zuhura kupitia ukurasa wake Instagram, lakini pia wakati anaiweka hii video aliiweka kwa ajili ya challenge yake ya ngoma mpya ambayo imetoka sasa hivi. Nafikiri wote tunaendelea kuenjoy nayo. Of course ni ngoma ambayo imetoka ya mapendo daima, ni kipindi hiki hiki cha makopa kopa, kipindi cha love love, na ni ngoma ambayo pia inaashiria upendo wa kutosha. Tunafikiri ukisikiliza mwenyewe pia unaweza ukaungana na mimi kwa kile ambacho mimi nakizungumza. Sasa Zuchu ameendelea kutokea tumbo lake ambalo watu wengi juzi hapa mara baada ya kupitia kurasa yake ya Instagram kuposti baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha akiwa amevalia nguo fulani hivi kubwa imehide maeneo ya tumbo hayaonekani, na ikawa ngumu kwetu sisi kuliona lile tumbo lake, na wengi niliona wanasema da, kwa hiyo kuliona tena ile tumbo la Zuchu itakuwa story, kwa sababu tayari tunaona ameanza kutuvalia manguo makubwa. Of course tunafahamu kibongobongo nguo ambazo wanawake wengi wanapenda kuzivaa kipindi cha ujauzito basi ni madera, lakini Zuchu amekuwa akivalia aina fulani hivi ya masinglendi makubwa, ila jana katupiga na hili tukio baada ya kuposti hiyo video clip akionyesha tumbo lake fresh kabisa, na watu wengi wakasema da, umeamua kukataa kile ambacho Diamond Platnumz ametuthibitishia, kwa sababu Baba Levo alisema mimba ikifikisha miezi 4 itaacha kuonekana, Zuchu ataacha kupiga show, ataacha kwenda studio na vitu vingine kama hizo hapo. Baadhi ya wadau wanasema haya ndiyo yale ambayo tuliyakataa, kwa sababu tulifahamu kwamba Zuchu akifikia kipindi cha ujauzito basi ile flavor, muziki mzuri tutaukosa, kwa sababu itabidi tena aanze kuhangaika na mambo za ujauzito. Lakini nikujuze tu kwamba swala la kujifungua si ugonjwa. Tumeona macelebrity wengi sana kutokea hapa Hapa nyumbani kwetu Tanzania wanajifungua na harakati zinaendelea. Unamwona Nandy kile ambacho anakifanya, japo kuna baadhi ya wadau wanasema tayari Nandy kashakata moto bana, alikuwa na moto lakini uzazi ni uzazi tu. Ni ajeni aje popote ambapo naitazama Hot Chamber saa hii hapa, dropisha comment yako hapo down. By the way, nimekuwa nasema kwamba hizi siku za Valentine mimi na enjoy sana nikiona umenidropishia love love fulani hivi makopa kopa hapo down, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Kama hautakuwa na mwenza wa kuenjoy naye Valentine hii hapa, basi wanasema Waswahili asiyokuwa na mwana.
Touch of Star.